Sasa hizi ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Mimi naitwa Barnabas Ngunda, ni afisa wa mawasiliano kutokea Piku. Siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 8, kuna mambo mawili makubwa ambayo tumekuja kuyawasilisha kwenu. Jambo la kwanza, leo tumekuja kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi wa kampuni yetu ama platform yetu ya Piku. Ambapo platform hii ni jukwaa ambalo litakuwa linahusika na mnada. Mnada wetu sisi ni mshindi wetu ambaye atashinda mnada ni mtu ambaye ataweka dau dogo na la kipekee. Tumeshazoea minada mingi, mshindi anakuwa ni yule ambaye anakuwa na dau kubwa, lakini kwa upande wetu sisi kama Piku, kwenye mnada wetu mtu ambaye anashinda huu mnada ni mtu ambaye anaweka dau dogo na la kipekee. Kwa mfano, kwa wiki kadhaa nyuma tulikuwa tuna zigo letu la wiki, ambapo zigo lenyewe ni hili hapa. Tulikuwa na TV ya inchi 55 kutokea LG, lakini pia tulikuwa na sound bar ya LG, bila kusahau AC ya LG, internet router kutokea Airtel ambayo inalipiwa mwaka mzima, lakini bila kusahau DStv, kingamuzi cha DStv ambacho nacho kimelipiwa mwaka mzima. Vyote hivi ameondoka navyo mtu mmoja, ambapo vilikuwa kwenye mnada na ulikuwa unaweza kucheza kwa kununua tiketi kwenye app ambayo inapatikana Play Store. Baada ya hapo unaweza kuweka namba yako ama ukaweka dau lako dogo na la kipekee, na dau hilo litachaguliwa kuwa mshindi. Kwa wiki hizo zilizopita mshindi wetu ameondoka na hivi hapa. Kwa hiyo naomba niendelee kuambia kwamba mnada huu tayari uko hewani, ulikuwa hewani kwa siku za nyuma, lakini hata sasa hivi bado uko hewani, na pia kuna bidhaa mbalimbali ambazo zipo, watu wanaendelea kushindania mule ndani. Kwa wiki hii hapa ambayo inaendelea, pia tuna zigo lingine ambalo tayari liko mule, ambapo tuna fridge ya milango miwili kutokea LG, lakini pia tuna washing machine, tuna microwave, food processor, jiko ambalo linakuwa na umeme pamoja na gesi, plate mbili umeme, plate mbili gesi, bila kusahau seti ya jikoni. Vyote hivi unaweza kuvipata kwa dau dogo na la kipekee. Sasa namna ya kucheza ni rahisi sana. Unachotaka kufanya wewe ni kupakua application ya Piku kupitia Play Store. Swali.
Mnada huu unafanyika kila baada ya muda gani? Washindi wanatangazwa kwa muda gani?
Kuna minada tofauti. Kuna mnada wa siku, lakini pia kuna mnada wa wiki, kuna mnada wa mwezi na kuna mnada wa miezi mitatu. Kwa hiyo inategemea hapo. Kuna minada ambayo inaendelea kila siku, kuna minada ambayo inaendelea kila wiki, kuna minada ambayo inaendelea kila miezi mitatu, ambapo huo miezi mitatu unakuwa mkubwa kabisa ule wa mwisho.
Naitwa Safines kutoka Piku Africa, na leo tuko hapa kwenye duka la LG kumtangaza mshindi wetu wa kwanza kutoka Piku Africa. Karibu sana Bwana Sabri. Na mimi ndo Safines ambaye nilikupigia simu siku ya kwanza na kukuambia kwamba wewe ndo mshindi wetu.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa mshindi wa kwanza kabisa kutoka Piku Africa?
Kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu ni jambo ambalo sikulitegemea na nilihisi labda huu mchezo si yani sio wa makweli, labda naweza nikasema hivyo, lakini huu mchezo ni wa kweli na nimejisikia furaha kuwa mshindi wa mwanzo wa Piku Africa.
Okay. Na unajisikiaje kushinda vitu vyote vitano vyenye thamani kubwa sana kwa shilingi 1000 tu?
Kwa kweli ni furaha tu kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa naviota, ni vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvimiliki na ndio maana nimeshawishika baada ya kuviona ili nicheze na mimi niweze kushinda. Na bahati imekuwa ya kwangu, nimeweza kushinda mchezo.
Okay, sasa unawaambia nini Watanzania ambao wanatuangalia kuhusiana na Piku Africa?
Piku Africa ni mchezo wa kweli na washajiisha hasa vijana wenzangu waweze kucheza na wao, inaweza ikawa bahati yao. Unaweza kucheza mara nyingi zaidi ili uweze kuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Unaweza ukacheza kidogo ukashinda, na unaweza ukacheza sana pia ukashinda. Kwa hiyo kikubwa na washauri wa Tanzania wenzangu wacheze kwa wingi ili waweze kujishindia vitu kama ambavyo mimi nimejishindia.
Okay, karibu sana Piku Africa, na leo ndo siku ambayo tunaenda kukupa zigo lako ambalo umeweza kushinda. Hongera sana Bwana Sabri.
Asante sana.
Habari za